2013 tukatembea na Mheshimiwa Musalia na tukaweka kura kwa Mheshimiwa Musalia. Hizo kura hazikujaa kikapu. Musalia akatuchukua akatuuzia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ile bei tuliuziwa mimi sijui, lakini nilijikuta mimi niko nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa kama kosa ilifanyika 2013 ni vibaya sana tena kosa lirudiwe 2022. Shida sio kufanya kosa, taabu ni kurudia kosa. Na kama tulikosa 2013, mimi sitarudia kufuatana na yeye 2022, kwa sababu yeye kusema anakuja kwa siasa na hesabu imepangwa. Ukiangalia farasi ni wawili, na anatuambia anaenda kutetemesha nchi na earthquake. Earthquake matokeo ni mbili tu, atatuambia kwamba yeye ako kwa uwanja ama atatuambia kwamba yeye ameingia UDA, kwa sababu hiyo ndio earthquake yenye anapanga. Na sasa kama hiyo ni earthquake kwake, mimi sijui earthquake inamaanisha nini. We are not ready for drama in politics. Sisi tupange siasa ya kupeleka watu wetu mbele. Wanashinda wakiambia watu kwamba kura itakapoisha kuna wale watakataa. Ukiona mwanasiasa anasimama kwa podium anasema kuna watu wanapanga siasa wakatae kura, huyo ndiye anayepanga kukataa matokeo ya hiyo kura. Kwa hivyo tumwambie kama unapanga hiyo, Kenya ni kubwa kuliko wewe. Sisi tunaenda kupiga kura ya amani, na naomba watu wetu wa Kenya wapige kura kwa amani na Kenya isonge mbele. Na wakati tunapoteleza kisiasa, tunapeleka watoto wetu katika tabu. Tunataka tuangalie kwamba tunatoka wapi na tunaenda wapi.